Ambapo huu mgogoro bwana unazidi kufika mbali zaidi kati ya Zuchu na Juma Lokole na Diamond. Yaani kuna namna ambavyo inaonekana sasa hii ishu imekaa serious kiasi ambacho Zuchu amefuta hadi kwenye bio yake pale utambulisho wake kwamba yuko chini ya WCB Wasafi, lakini pia akawa amemunfollow na Diamond mwenyewe, lakini huku pia tumeona amemunfollow mpaka na Mama Dangote, kitu ambacho kimeweza kuzua maswali mengi sana. Sasa wengine wakasema umefika muda sasa wa Zuchu kuweza kutoka Wasafi, yani kwamba wakati wake ndio sasa. Wengine wakasema hizo ni hasira tu za mapenzi. Comments ni nyingi, kila mmoja anavyozungumza. Wengine wanamlaumu Juma Lokole, wengine wanamlaumu Diamond, wengine hivyo, kila mmoja anatoa comment tofauti tofauti. Ukiwa kama wewe mdau wa sanaa pia na unaongea facts kutokana na vitu ambavyo vinatokea, ili unaweza ukalizungumzia vipi?
Mimi nadhani nikianzia kwenye chimbuko la jambo lenyewe, I think Zuchu aliamua kudate na Diamond Platnumz ama kutengeneza mahusiano na Diamond. Alikuwa anajua wazi kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye anafuatiliwa sana, akikohoa, akifanya chochote kile, ni mtu ambaye anafuatiliwa sana. Sasa kama umeamua kudate na mtu ambaye anafuatiliwa, lazima na wewe ufuatiliwe. Kwa hiyo haya wanaoyafanya kina Juma Lokole na watu wengine, watu wa media tofauti tofauti, ni mambo ambayo Zuchu hataki kushangaa, ni mambo ambayo Zuchu hataki kupaniki, si unanielewa? Anatakiwa kuchukulia kawaida, kwa sababu yuko anadeti na mtu mkubwa duniani, sio Afrika tu wala sio Tanzania, duniani. Sasa unapochukia kufuatiliwa na kusemwa na kuongelewa, unashangaza, manake huelewi ulichokifanya ni nini, kwamba unadeti na mtu superstar zaidi duniani. Diamond ni mkubwa sana duniani. Kwa hiyo unavodeti naye ukubali yote. Wapo wale ambao watakupenda, watakupongeza, wapo wale ambao watakuchukia, wataonyesha chuki ya wazi, wengine watakuchukia, watashindwa kuonyesha chuki, watavunga. Kwa hiyo lazima haya yote uyajue. Kwa hiyo mimi Zuchu haya yote asingeibuka kama yeye asingekuwa anaweza kama angeweza kujicontrol. Kikubwa ni kuweza kujicontrol, kutambua kwamba una date na mtu ambaye ni mtu mkubwa duniani. Mimi awali ya yote nimpongeze, pamoja na kuzungumza haya, lakini nimpongeze Zuchu. Kama sijakosea, yeye ndo mwanamke ama binti ambaye ameweza kudumu na Diamond katika ustaa wa Diamond, ameweza kudumu na Diamond kwa muda mrefu kwenye mahusiano. Wenzake walikuwa na mwaka, miezi 6, miaka 2, safari imeisha
Wanapigwa chini au matukio anashindwa kuyavumilia.
na matukio wanashindwa kuyavumilia. Sasa Diamond amekuwa tena sio mtu wa matukio. Kama mchunguza Diamond sasa hivi ni kama amekuwa, yani ameshakuwa, kuna utoto fulani hautamani, si unanielewa? Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu Zuchu inabidi afikie hatua akubali tu uhalisia kwamba atambue yuko na mtu gani katika nchi hii Afrika Mashariki pamoja na dunia. That's what I can say.
Na hili la kuambiwa kwamba umefikia wakati wa yeye kutaka kutoka WCB mpaka kufikia hatua ya kuwa unfollow Diamond pamoja na mama yake na dada yake Esma, unafikiri inaweza ikawa ni wakati sahihi wa Zuchu kujitegemea?
Kwanza kuna vitu viwili, upo uwezekano wa haya yanayoendelea ikawa ni kiki, lakini upo uwezekano yanayoendelea yakawa ni kweli. Sasa tuchukulie ni kweli. Kutoka kwenye lebo huwezi kukurupuka kama hivyo ambavyo Zuchu anakurupuka. Utaangukia pua. Wapo waliokurupuka kina Rich Mavoko wako wapi? Wameangukia pua. Kutoka kwenye lebo lazima ujipange, lazima uweke mikakati, lazima uandae watu wa kuja kukushika. So kwangu mimi Zuchu kama ataamua kutoka Wasafi, basi anapaswa awe amejipanga kweli kweli na awe amejiandaa, sio kukurupuka kama hivi ambavyo anataka kukurupuka kama itakuwa ni kweli. So kwangu mimi bado ana muda wa kuendelea kujifunza vitu vingi sana, kwa sababu Zuchu bado sio msanii ambaye pia anapata show Marekani, labda Canada, USA. Almost miaka 3 4 Zuchu ana show moja tu, sijui alifanya Canada, sijui Marekani, na yenyewe alipigwa za uso akarudi analia. Alikula za uso. Sasa bado kwenye ile level ya kusema kwamba Zuchu anaweza kujitegemea, bado wenzake waliotoka walitoka wanajimudu na wamejiandaa. Akina Harmonize walitoka tayari ni wakubwa na wanapata show, unaona hawako WCB, wanapata show Marekani, Canada, Australia, Sweden, Denmark. Wakina Harmonize, wakina Rayvanny ni wakubwa na wanafanya show. Waliokurupuka ni mtu kama Rich Mavoko. Rich Mavoko amekurupuka, na ndio maana umeona Anapiga show za chaka tu chaka, halafu anaishia kujisifia, kuna watu wanatamani kuniona na kusikiliza mziki wangu na kuona show zangu. Kwani wewe miaka yote hiyo ulikuwa haupo kujua kama kuna watu chaka tu chaka wanasubiria kuona show zako? Ile ni namna ya kujitetea, lakini ile ni failure. So Zuchu inabidi asikutane na hii failure, sababu kwanza ni mtoto wa kike, kwa hiyo atatumika vibaya. Kwa hiyo kwangu mimi awe na subira, awe na subira.
Unafikiri hizi zinaweza zikawa tu ni hasira za muda, kwamba inaweza ikawa tukaona tena penzi limerudi tena?
Kawaida mapenzi huwa hayakosi msuguano ama mgongano. Mapenzi yote siku zote watu huwa wanasuguana, wanakorofishana, wanakurupushana. Hapa unaweza ukaona hizi vurugu zote, afu baadaye watu wakasort out, wakakaa chini, wakazungumza na mambo yao yakaisha kama hakujatokea jambo. Kwa hiyo sisi watu wa pembeni hatupaswi kuanza kuwaingilia sana na kutoa judgment. Sisi tutatoa ushauri, tutatoa maoni yetu, na maoni yetu lazima yawe na mipaka. Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Lakini kwa ile la Diamond kuonekana kama vile anamkataa Zuchu, tumeona hata katika ile reality show ya Young Famous and African ameweza kuulizwa pale na akasema yeye Zuchu ni msanii wake tu, ila hana mahusiano naye mengine yoyote zaidi ya kuwa msanii wake. Ni kama vile hii pia nayo inachagiza hili la Zuchu kuona kama vile anashushwa thamani.
Hapana, ile Young African Famous ile ni project. Wale wenye project walimuweka pale Zari, walimuweka Zari pamoja na Diamond kwa ajili ya attention kwamba hawa ni watu ambao wameshawahi kuwa na mahusiano. Kwa hiyo hiyo pia ilikuwa inawasaidia kisoko. Kwa hiyo Diamond angekuja akaanza kuongea kwamba nina mahusiano na Zuchu, manake umeua watu kufuatilia ile Young and Famous. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa kile alichokifanya Diamond Platnumz ni sahihi, lakini pia mara ngapi tumewasikia huyo huyo Zuchu akitamka kwamba yeye na Diamond it's over, na baadaye tunaona wanaendelea kuwa pamoja. Kwa hiyo hizi kauli za kawaida kawaida sio za kuzingatia sana.
Na inaonekana vile Diamond hii issue haipi tension sana kama watu wengine wanapokuwa wanaipa tension, wakina Baba Levo, si Juma Lokole. Yani ni kama vile yani mahusiano kwake sasa hivi kuna namna ambavyo hayapi kipaumbele sana tofauti na
Diamond amekuwa, unajua msanii anapokuwa amekuwa sio rahisi kuanza kuonyesha tension kwenye mahusiano yake. Diamond wa zamani na sasa ni vitu viwili tofauti. Diamond wa zamani ndo alikuwa ni mtu ambaye unaona anafuatilia, anavipa vitu tension, anafanya hivi, anafanya hivi. Siku hizi unamuona ni Diamond ambaye amekuwa mkubwa na kuna vitu unaviona vya ukuaji. Mambo ya tension ameshaachana nayo. Ameachia watoto wakina Marioo, wakina Harmonize, wakina Rayvanny na wengine. Yeye ameshakuwa mkubwa sana.
Okay, mimi naomba tumalize na hili labda.